Ili kuunganishiwa umeme kwa haraka zaidi na kwa uhakika, wananchi mkoani Singida wameshauriwa kuendelea kutumia huduma ya NI-KONEKT ili kurahisisha muda wa kupata huduma hiyo. Ushauri huo umetolewa na meneja wa TANESCO mkoa wa Singida, Mhandisi Florence Mwakasege, katika hafla ya utambulisho kwa waandishi wa habari pamoja na kutambulisha huduma hiyo ya NI-KONEKT kwa wananchi.
Mambo ambayo TANESCO tunayafanya ni pamoja na mageuzi makubwa ya utoaji huduma bora kwa wananchi. TANESCO ikiwa miongoni mwa washirika muhimu katika kujenga uchumi wa nchi, tumeanzisha huduma ya NI-KONEKT. Ninaamini ndugu waandishi wa habari mmeweza kuisikia. Tulianza mkoa wa Singida tarehe 30 mwezi wa 5 na tunaendelea na huduma ya NI-KONEKT ambayo imekuwa na uwazi mkubwa sana katika kupata huduma ya umeme kwa wananchi maeneo mbalimbali. Huduma ya NI-KONEKT imerahisisha sana na kupunguza gharama kwa mwananchi, lakini pia kupunguza janja janja, kwa sababu kipindi cha nyuma mwananchi ilikuwa ni lazima afike kwenye ofisi za TANESCO kwa ajili ya kutaka kuomba umeme, lakini kwa sasa hivi mwananchi anaweza kakaa nyumbani kwake akiwa ameshika simu yake akatuma maombi ya umeme, au akitumia kompyuta anatuma maombi ya umeme, hana haja ya kufika ofisi ya TANESCO. Kwa hiyo imemrahisishia sana mwananchi gharama za nauli na usumbufu mwingi. Na katika huduma ya NI-KONEKT wananchi wanafikiwa mpaka kuunganishiwa ndani ya siku 4. Akichelewa sana haizidi siku 7, mwananchi anakuwa ameshapata huduma tokea alipofanya maombi na kulipia gharama. Kwa hiyo kwa upande wa huduma hii ni huduma nzuri.
Kuhusu swala la mfumo, Mhandisi Florence akatoa wito kwa wananchi katika kutekeleza zoezi hilo.
Mimi natoa wito kwa wateja watarajiwa. Tumekuwa tukipata maombi mbalimbali ambao wananchi wanakuwa wanajaribu mifumo. Mimi niwaombe sana mwananchi, ambapo unakuwa umeshajiandaa tayari unahitaji huduma, ndipo ufanye maombi, kwa sababu unapojaribu mfumo sisi kwetu inakuwa imeleta kama ni maombi, lakini kumbe ulikuwa unafanya majaribio kwamba NI-KONEKT ipo na iko kweli na watu wameshafaidika na huduma ya NI-KONEKT. Na ukiangalia kwa mkoa wa Singida tokea tumeanza tarehe 30 mpaka siku ya jana, takriban siku 37, tumepokea maombi 2500 ya wahitaji wa umeme. Lakini katika hayo maombi waliolipia ni 930 na tumeweza kuunganishia wateja 606 na kazi inaendelea. Kila siku wastani wanalipia wateja 70, 50 kwa siku, na wanalipia huko huko waliko, kwa sababu mpaka control number wanatumiwa kupitia simu zao, namba zao ambazo waliziweka kwenye maombi, hawafiki kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa mkoa wetu wa Singida. Ukiangalia wakati tunatumia mfumo wa zamani hatukuwa na kasi ya namna hii. Kufikia wateja 930 kwa siku 37 ni wateja wengi sana. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa. Naendelea kutoa wito kwa wateja kuendelea kutumia mfumo wa NI-KONEKT. Na katika mwaka huu wa fedha ambao ndio umeanza mwezi huu Julai, tumejipanga TANESCO kufanya maboresho ya kiwango cha juu sana ili upatikanaji wa umeme uweze kuimarika sana. Tunahitaji watumiaji wa umeme waweze kutumia umeme masaa 24, kusiwe na makatizo makatizo. Tutakuwa na matengenezo makubwa kuendelea kuboresha upatikanaji wa umeme. Na mkoa wetu wa Singida tumejaliwa tuna kiwango kikubwa sana cha umeme, lakini watumiaji bado asilimia tunaotumia hata asilimia 10 hatujafika. Mpaka sasa hivi kiwango cha juu tumefika megawati 15 tu, wakati tuna zaidi ya 100 na ambayo imefungwa kwenye kituo chetu kilichopo Singida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wawekezaji kuja katika mkoa wa Singida kuwekeza, tuna umeme wa kutosha.
Kuweza kuwafikia na kuwahudumia vile wanavyohitaji. Umeme upo mwingi sana, bado hatujafika kabisa. Lakini pia watumiaji wa umeme waweze kutumia umeme ili kuongeza uchumi wa kwao binafsi, lakini pia na wa nchi yetu. Watumie umeme katika maendeleo, kwenye kuwekeza saluni, viwanda vidogo vidogo. Tusitumie kwa kuwasha taa tu, umeme tunao wa kutosha.
Nao baadhi ya wananchi wanaotumia huduma hiyo hapa wakazungumza.
Nichukue nafasi hii kuipongeza na kuishukuru sana TANESCO kwa hatua zake mbalimbali zinazochukua kuweza kuwahudumia wananchi na hasa katika huduma hii ya NI-KONEKT. Huduma hii kwa kweli haikuwepo toka awali, lakini toka imeingia mimi naona kama itaturahisishia mambo sana, na hasa ukizingatia kwamba shughuli zote hizi za TANESCO zitakuwa zinafanyika kwenye kiganja, wala uhangaiki. Kwa maana nyingine, wewe umeshamaliza kufanya wiring yako nyumbani na wale mainjinia wako umejiridhisha kwamba sasa kila kitu kiko sawa. Basi unaingia kwenye kiganja unaitafuta NI-KONEKT, wala huna sababu ya kufunga safari kwenda TANESCO.
Connect. Kwa huduma hii ni nzuri sana kwa sababu ukilipa leo, kesho anakuja kukuungia kupitia simu yako. Unaweza ukatumia hii huduma ya NI-KONEKT, au kama utashindwa, kama mimi nilikuwa siwezi, nilikuja hapa nikaja nikatengenezewa, nikaelekezwa, nikachukua fomu, nikaja nikafungiwa umeme nilivyo.